KWS baada ya kufanikiwa kuuzima moto mkubwa ambao umekuwa ukiteketeza mbuga hiyo kwa zaidi ya majuma mawili sasa. Moto huu ambao chanzo chake hakijabainika umeteketeza zaidi ya ekari 44,000 za msitu, huku wasimamizi wa KWS wakisema hiyo ni sehemu kubwa zaidi ya mbuga hiyo kuwahi kuteketea kwa wakati mmoja. Clement Masombo amekuwa akifuatilia taarifa hii na sasa anatuarifu zaidi.
Moto uliokuwa ukiteketeza msitu wa mbuga ya wanyama ya Aberdares umezimwa kwa juhudi za pamoja zilizohusisha maafisa kutoka shirika la huduma za wanyamapori nchini KWS, shirika la misitu nchini KFS pamoja na maafisa kutoka mashirika mengine waliokuwa wakipambana na moto huo tangu ulipoanza zaidi ya majuma mawili yaliyopita. Akizungumza baada ya shughuli ya kukagua hasara iliyosababishwa na moto, naibu mkurugenzi katika shirika la wanyamapori nchini KWS Simon Gitau alisema kuwa takriban ekari 44,000 za msitu zimeteketea, huku akisema hiyo ni moja kati ya sehemu kubwa zaidi ya msitu huo ambayo imewahi kuteketea kwa wakati mmoja.
Today I can report remarkable progress because the fire in the central Moorland and which was moving towards the southern Moorland is dead. By the fire was actually, I can say the fire is in a coma or dead by 11 a.m. because what we are doing now is mopping up. I'm using the word in a coma because we still have some small stumps, and that's what we are mopping up now. We are moving back to where the fire was raging, and we are making sure that even those, there are no new flare-ups from the smoldering stumps.
Afisa huyo vilevile akitoa onyo kwa wahusika walio na mazoea ya kuanzisha mikasa ya moto kwenye misitu na mbuga za wanyama nchini, alisema mikasa hiyo husababisha hasara kubwa kwa sekta ya utalii nchini.
I appeal all Kenyans, please, please don't start fires. Don't start fires at all cost. And you should know that whenever you start fire, you are affecting millions and millions of Kenyans. Anybody who is using electricity, anybody who is living in Nairobi, and many other satellite towns and county headquarters as villages, cities, all around the central region, because this affects all of us.
Lakini licha ya onyo lake kwa wahusika, Gitau pia alisikitika kwa taarifa kuwa kulikuwa na mkasa mwingine wa moto kwa mbuga hiyo ya Aberdares upande wa kaunti ya Nyandarua. Hata hivyo, alisema kuwa maafisa walioshirikiana kuzima moto sehemu ya Nyeri watatumwa Nyandarua kukabiliana na moto huo kabla haujasambaa na kuteketeza sehemu kubwa ya msitu huo.
I would like to disappoint people by telling them there is a new fire that has started in the northeastern part of the Aberdares, around Kamiruri area, and just above the moorland. But now we are again mobilizing the team. We have a team coming from KDF of about 60 people from Kenyatta Barracks in Kikuyu. They are joining us, and we are withdrawing part of the team which were fighting the previous fire. They are going to join us so that tomorrow morning we can also report remarkable progress.
Clement Masombo.
Naam, kwingineko ni